Asante sana. Mimi ni Kidi Songa Songa. Nilisema na bado nasema mpaka wakasema, hey, we ni Mkuria. Sijakataa, lakini kura yangu ni ya Kenya. Mimi hatufanye nini? Uende mimi siwezi support Ruto. Siwezi. Na nasikia watu wa Nyanza wanalia ati Uhuru alileta watu wao. Bwana, Biblia inasema ile kitu unapanda ndio unafanya nini, unavuna. Watu wa Nyanza tulipanda Raila, vuneni Raila. Vuna kabisa.
Kwani ulitaka tupigie Ruto kura?
Vina kabisa. Watu wa Central walipanda Ruto. Hata kama wanaweka watumia, hata kina Mbadi watolewe tena, waweke watu wa Central. Waweke watu wa Central walipewa ine. Wewe ulikuwa unataka 10 na kupiga kura hapo. Wewe umepelekwa kwa nyumba ya mtu, umepigiwa tu karibu. Wewe unataka kuku na hukuleta hiyo kuku, wewe kula mboga.
Kwani ulitaka tupigie Ruto kura?
Ndiyo nasema kama ukimpigia, mbona una demand kitu hukupewa? Una demand kitu hauna, una power. Mimi nataka kusema hivi.
Nishike.
Bwana, let me tell you one thing. Hata hii finance unasema uko hapo. Bwana, machineries wameingia pale. Mimi kitu ya kwanza najua wale machineries wameingia pale wako smart kuliko kina Mbadi. Bwana, wale watu wako smart kuliko kina Mbadi. Akina huyu unasema akina nani? Huyu anatoka amepewa energy. Opiyo Wandayi. Wale wako smart kuliko kina Opiyo Wandayi sababu gani?
Swali, Mr. Speaker.
Sawa.
Swali yangu kwa member, Mr. Speaker.
Sema.
Member amesema vizuri wenye wako kwa serikali ni wenye walipigia William Samoei Ruto kura, si ndio? I think nikiangalia wenye wamewekwa kwa serikali saa hii, wengi wao walikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na support nani? Raila Amolo Odinga. Wengi wao wenye wamewekwa kwa serikali saa hii hawakuwa na support William Samoei Ruto. Walikuwa na support nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na support nani? Raila Amolo Odinga. So hapo sikuelewi bado.
Sawa. Nasema hivi ndio ujue huyu mtu hakuwa na hao watu walikuwa na support Raila kwa mdomo. Lakini kwa moyo yao hao watu hawakuwa karibu na Raila. I'm telling you the truth. Hao watu Uhuru angekuwa na support Raila. Bwana Uhuru alikuwa na mamlaka hata ya kupotea na Chebukati. Alikuwa na mamlaka ya kufanyia Chebukati vile anataka. Kwani Tuju alisema nini? Tuju mwenyewe hakunywangi hata pombe, si mlevi hata bangi, avuti. Tuju ni mtu wa Mungu na Tuju alikuja akisema hivi. Chebukati alienda kwa nyumba yake akamuomba pesa. Kwani Masa alikuwa anasema hivyo alikuwa fala, alikuwa mlevi? Hakuwa mlevi. Hakuwa mlevi. It means oh, kama Tuju ndiye alisema ile vile alisema. It means Uhuru alikuwa amejua. Na leo hii Uhuru alikuwa amesema ati Ruto alikuwa mbaya. Leo hii Ruto ni ndugu yake mdogo. Bado uko hapa, watu walicheza Raila. Na Raila pia, bwana mafans. Wacha kubeba mzigo huwezi fika naye hata Kanaan. Wewe wacha kubeba mzigo hukuzaliwa naye. Weka mzigo hapa, chukua mzigo mwingine uende naye. Raila ameplay role yake. Mimi baba na congratulate sana. Ameplay, lakini mahali imefika. Bwana, enough is enough. Baba wewe ukienda AU, mimi I wish you good luck. Uende AU, wewe utakuwa Mkenya ya kwanza hata kuwin hiyo kiti. Utakuwa mtu kutoka East Central kuwin hiyo kiti. Mimi I wish you good luck. Huko kuna party, mimi hata siji kupiga kura huko. Mimi hata sijui hata zinapigwa aje, hata kama ni mlolongo. Hata kama ni ya ballot paper, hatuwezi jua, lakini Ruto lazima tudili na yeye. Nilisikia mtu anasema hapa ati Jaluo wako kwa serikali, serikali ya nani? Huko kwa serikali ya nani? Kama Mbadi siku hizi amebaki bwana, sijui kama watu wanakuwa kwa internet.
Anaimba Ruto.
Mbadi anaimba Ruto na hata kuna Mbadi kitu anafanya kwa ofisi. I'm looking the truth. Hakuna sababu gani? Mbadi siku hizi anaenda kwa matanga. Kwa matanga huko ndiye anaendanga ni kama mtu anataka MCA.
Hata Mudavadi, usiogope kusema Mudavadi.
Aliitwa na nani? Mbadi anaenda kwa matanga. Mbadi anaenda kwa matanga, hata kwa hiyo matanga.
Hata Mudavadi hakuna kitu anafanya.
Bwana, unaona watu wanasemanga ati development iko huko, huko Central. Leo hii wale watu seme nini wanaenda kupitishwa kwa parliament. Wakishapitishwa immediately before 1 month utaona kazi wataanza kufanya Central. Pale wameanza kufanya kazi, si kucheza vile kina Mbadi wameenda kupiga picha. Mbadi wameenda kupiga picha juu Jaluo tulikuwa nasema hadi kutoka 1963 hadi 2024 Jaluo hawajawahi kuwa finance. Tumepewa, tunafanya naye nini?
Saidia nini?
Unapewa ng'ombe imesekamuliwa. Hakuna kitu Mbadi anaweza fanya kama Ruto ajui. Ajui. Na wale watu wameingia pale bwana wako smart. Akina Kagwe.
Unacheza na mtu alilazimisha Wakenya na corona, corona kuna. Mpaka wewe mwenyewe ukakubali corona iko. Walilazimisha Wakenya mpaka wakatuwekea lockdown, ukweli ama si kweli? Walituwekea lockdown na mtu mmoja, yeye na Uhuru na Kagwe walituwekea lockdown mpaka tukakubali corona iko, tutembea na mask. Sasa leo hii na corona iko. Corona iko. Leo hii wameingia na Ruto analala vile Ruto amechoka. Bwana unaona vile Ruto amechoka. Raila hata saa hii bwana Raila pia amechoka. Raila ni kama ameshaona watu wanamcheza. Kama Ruto Uhuru moja. Kama unataka kujua Uhuru hataki Raila. Uhuru ndiye alimwambia ule jamaa wa TZ asimame EU. Ukweli ama si ukweli? Alimwambia asimame. Masaa Raila, Ruto alipropose Raila. Na huyo Uhuru masaa alikuwa kwa power. Yeye na nani? Yeye na Museveni. Walifanya watu waje nini? Walifanya watu waje Kisumu. Uhuru masaa after kuwa Wajaluo, after kuwa Majaluo yeye na Matiang'i, after handshake alienda Kondele. Sijui Kondele ndiye dhambi zote wanafikisha. Hadi dhambi zote ukishaoa Kenya, Jaluo ukishaoa unaenda Kondele. Sasa wewe ni msafi. Ruto pia akafanya hivyo. Ameenda Kondele, Wajaluo wanasema sasa Ruto ameshasalimiana na baba, Ruto sasa ni msafi. Kwa wapi? Kuna Jaluo ametoka kaburini hata moja? Hakuna Jaluo ametoka kaburini. Wewe uko hapo unasema Ruto mpaka 2032. Wewe mwenyewe ndio utakufa. Wewe mwenyewe uko hapa bwana, saa hii hata kuna Jaluo ataweka running mate. Wao watu wanaongea lugha ngapi? Lugha moja. Ruto anajua Wajaluo, Wajaluo watu wanasema ukweli. Kama hii kitu kidogo ndio Wajaluo walishasema. Tulisema aje? Mimi watu wanajua tu vizuri. Mimi sitaki Ruto. Naona sasa hii watu wameanza kukuja pande yetu. Welcome, tuko baka, tuko na baka, kujeni. Kujeni tung'oe Ruto. Babu alisema hapa. Babu anasema ukweli. Alisema baba, it is one long call. It was long call. Hao watu wakitoa babu wengine wakasema, "Oh, Ngili anasema nini? Muhindi anasema nini? Wewe unasema nini? Umeoa nini? Umeoa sasa unasema nini?" Alisema nini leo unaenda unaona nani? Raila amesema huko pandi, babu akupandi, unaenda wapi? Unataka kuwa katikati na utauawa. Na sasa hivi tunaona bwana, hao watu wametufanyia kitu kingine mbaya sana. Ruto amekasa wa Kenya kila mahali. Wewe ni sasa hii ni Christmas. Kama hii ni season ya Christmas, ndio watu wamechoka hivi. Kama leo Christmas umebaki na siku kama ile na watu wamechoka hivi.
Kuna sabra sabra.
Hakuna hata harufu inanuka ya Christmas kwa macho yetu. Hakuna. Watu wamechoka. Angalia vile watu wamechoka. Watu wamechoka, vijana wamechoka, wanakaa wazee. Juu ya Ruto. Kama wewe uko Nairobi na umechoka hivi, mama yako nyumbani amechoka aje? Na mama anafikiria mtoto atamwekea hata 1000, 1000. Na hiyo 1000 unasikia tu kwa ndoto. Ruto amechukua zote. Alafu wewe unasema Ruto tena. Kama saa hii ni Desemba baba na tunakaa hivi. Sasa Januari watoto wanaenda shule watakukula. Januari tumebaki na wiki ngapi? Bwana, God willing 2025 naenda kupatana hapa hapa tu. Mtu anaenda kutoka kutembea uchi. Sikudanganyi, kuna wengine vile Ruto aliingia kwa kiti, hajawahi nunua hata nguo. Longi moja kila siku. Utanunua longi na watoto watakula aje? Pesa zote amechukua na Murkomen. Wajaluo walikuwa wanasema. Alafu nimalizie. Ati sasa nini unapewa interior? Imeenda wapi? Tuseme tu bwana, usikasirike unipige bwana, tuseme tu kweli. Walikuwa wanasema interior inaenda wapi? Nyanza iko wapi sasa hii? Iko wapi? Murkomen. Murkomen anachezwa tu hivi, anatolewa hapa, anawekwa hapa. Anatolewa hapa. Murkomen anacheza game, Ruto anachezea Raila. Unaona ile game ule coach ako Madrid anaitwa nani? Ancelotti. Unakumbuka hiyo game AC Milan ilichezea Man U? Cristiano against Gattuso.
Ongea mambo ya Chelsea.
Bwana, wacha tu ni explain. Wacha tu ni explain boss.
Na sasa for example na Chelsea.
Kidogo tu baba.
Ongea timu yako.
Sawa, nasema hivi.
Timu yako, ongea timu yako.
Umejua nataka kuombea kitu.
Timu yako.
Hey, nasema kitu niliona, game niliona.
Sema Chelsea, sema Chelsea, Chelsea.
Nasema ile game Ruto anachezea Raila Amolo Odinga ni kama game Ancelotti alichezea Ferguson. Gattuso alishika Cristiano, hata Cristiano anaenda nje, Gattuso hakuna. Yuko ile si kweli. At long last waling'oa Ferguson nje. Mpaka wakaenda wakabeba hiyo Champions League. Ndiye vile Ruto anang'oa Raila. Deep six na endi. Ruto anacheza deep six na endi. Raila akikuja tu hivi block. Wanarudi. Raila akikuja tu hivi block. Time inaenda. Ikienda extra time tunapiga on goal, amewin.
Wewe Jaluo bado hapa. Tuko kwa serikali, tuko kwa serikali nini? Kitu gani uko naye kwa mkono? Ati uko na Mbadi, Mbadi hata jui Wajaluo wako. Maana nataka kumwambia kina Omolo. Bwana, tupige nduru hao watu waandike watu kazi. Si ati ukabila. Omolo andika hata Wajaluo kazi. Kwani kupiga tu risasi hivi lazima usome? Kupiga tu risasi hivi. Jaluo kama Jaluo anaweza kutupa mawe.
Sio tu Omolo, kumbusha hata Mudavadi pia waandikwe bwana.
Mawe, unaona kama hii mawe. Jaluo anaweza tupa mawe 2 kilometers kama bado iko tu kwa hewa. 2 kilometers. Sasa bunduki. Alafu unapata kama mtu kama Jaro Soja, yeye anatoka kwa mahindi, anatangaza eti Omolo anafanya kazi. Bwana, Omolo hafanyi kazi. Fanyia watu kazi. Wa vijana wako hapo na chest kubwa kubwa. Wewe wakimbie huko. Mwambie ni Mbadi wafanyie Wajaluo kazi.
Number 3.
Si hata wa Kenya. Tumechoka. Mimi mtu ana support Ruto. Bwana, support Ruto at your own risk. Wewe mwenyewe hadi Jaluo atakuwa running mate. Nilikuwa nasahau hiyo. Hadi Jaluo kwa running mate 2027. Wewe unaona kio kitu. Dalili ya mvua ni mapema. Kikuyu wale narudi pale. Tuungane na watu. Bwana, unaona mtu anaweza kutusaidia mtindo the truth. One day, one day mtakumbuka sana. Mjue kunimaliza. One day, one day mtanikumbuka ndio maneno. Unaona huyu mtu alikuwa anapigwa sura mbaya huyu. Anaitwa nani? Rigathi Gachagua. Huyu ndiye Raila akisaoshwa huko, Raila anakuja kutafuta Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua peke yake ndiye anaweza pasua huyu Central. I'm telling you the truth. Raila atarudi kutafuta Rigathi Gachagua.
Na Ruto atamchukua, Ruto mkora.
Na hawezi. Rigathi Gachagua hawezi enda kwa Ruto.
Bwana, time.
Hawezi. Asante, asante baba.